Juzi nimesikia TFF wanaongea kama eti si vibaya mdhamini mmoja kudhamini vilabu sita. Ile sio kweli. Yaani ile sio kweli kabisa. Yaani GSM ameuharibu mpira wetu. Yaani kwa sababu iangalie kwanza GSM ni nani? GSM ni biashara. Yaani GSM anatangaza biashara yake. Lakini GSM ana asilimia nyingi kwa Yanga. Yaani tunaweza kusema kama GSM ni timu kama ya Yanga. Lakini leo hii GSM ameenda kudhamini vilabu takriban sita. Hata huyu Pamba naye amedhaminiwa na GSM. Sasa leo hii unaiangalia GSM hii ambayo inaidhamini Yanga na kuna baadhi ya timu wamedhamini. Je, hii ni haki? Lakini leo TFF wanatoka mbele wanasema hakuna ubaya, lakini mimi na wanaojua soka Tanzania hakuna duniani, umeona, kampuni hata moja inayoidhamini klabu kwa asilimia 90 na alafu wanadhamini vilabu vingine. Mimi nimeona Tanzania tu. Hata mwaka juzi tumemwona CEO wetu Baba Gonzalez, haya mambo yaliyakemea, lakini tulitarajia kama TFF watayaona na watayatengeneza, lakini leo hii inatoka hadharani, umeona, kwenda kusema kutudanganya sisi wa Tanzania, kusema sio vibaya kwa mpira wetu huu ambao Tanzania tunaona itakuwa kuna rushwa ambayo ni dhahiri kabisa. Kwa matarajio haya wanatakiwa viongozi wa Simba, umeona, wachezaji na sisi mashabiki tuwe kitu kimoja, lakini tukianza kugawanyika na GSM hivi alivyofanya, Yanga itachukua ubingwa zaidi ya hata mara 7 au mara 8 kwa uwezo huu uliopo ndani ya ligi yetu, na TFF wameubariki. Kwa hiyo viongozi, wachezaji, mashabiki tushikamane. Wao waache wadhamini hivyo vilabu, lakini sisi tunatakiwa sasa tukaze uzi na tushirikiane ili kwenda kuondosha huo ubadhirifu ambao uliofanyika ndani ya ligi yetu. Kwa hiyo msimu unaanza na Simba tunaanza na Tabora. Mimi naamini tupate pointi 3 kila mchezo, itatusaidia kwenda kuchukua ubingwa wa Tanzania.
Yes, kwa kumalizia Uchebe, mechi inayofuata ni dhidi ya Wagosi wa Kaya, Coastal Union, mshindi wa tatu wa mechi ya Ngao ya Jamii. Kwa ufupi kabisa, unatazamaje mchezo huo na unaambiaje wana Simba kuelekea mchezo huo?
Mimi nasema kipimo ilikuwa ni mechi ya jana, kwa sababu sasa hivi Tanzania ukicheza na Yanga, ukicheza na Azam, unaiona timu yako iko katika daraja gani, unaiona timu yako iko katika level gani, kwa sababu ukiangalia Yanga iko vizuri, ukiangalia Azam iko vizuri. Kwa hiyo mimi nasema mchezo wa Jumapili wa kutafuta mshindi namba 3 Coastal Union sio kigezo kikubwa sana, sio mechi ngumu sana. Mimi na wachezaji ambao ni wazuri zaidi wa kupambana na timu yoyote. Mimi matarajio yangu mechi ya Coast tunaenda kushinda tena kwa magoli mengi tu. Kwa mpira ule tulioonyesha jana, Coast hawezi kwenda kuizuia Simba. Yaani kama tutafunga kidogo basi ni mkono. Kwa hiyo mimi nasema mechi ya Coast kwa sababu tu tumekosa kumfunga Yanga na kupata fainali, tumeangukia katika mshindi wa tatu. Zile hasira zetu tutaenda kumalizia kwa Coastal Union. Mimi natarajia mechi ya Jumapili tutakwenda kucheza soka la burudani, soka zuri na kwenda kukamata nafasi ya tatu, na hii nafasi haina umuhimu yoyote. Umuhimu hapa ni kucheza hizi mechi mbili, Yanga na Coast, ili kuzidi kutengeneza Yanga na Coast si Yanga na Coast si tumecheza nao Yanga alafu na Coast. Yaani mechi mbili hizi za ngao ya jamii.
Sawa sawa.
Hapa ni kwenda kukitengeneza zaidi kikosi chetu na kukitayarisha katika kuingia katika ligi kuu. Kwa hiyo hata kocha wetu umeona anaenda kuangalia makosa ya tarehe 8, ataenda kuangalia makosa ya mechi ya Coast. Kwa hiyo atakapoingia na Tabora United atatengeneza kikosi cha kwanza, kwa sababu mpaka sasa hivi naamini kocha bado hajapata ile kamili kabisa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo katika hizi mechi mbili, mechi ya Yanga na mechi ya Coast, tutakwenda kuiona kikosi cha kwanza katika mechi ya Tabora. Kwa hiyo mimi nasema tumejitokeza kwa wingi mechi ya tarehe 8, tujitokezeni tena kwa wingi kwenye mechi ya Coast, tukaone burudani nzuri na ushindi ambao na utarajia ni ushindi mkubwa sana.
Shukrani sana Uchebe.
Asante, nawatakia kila la kheri. Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Kauli ambayo ya ubaya ubwela, unajua Simba Sports Club inawapa ajira wasanii wengi. Mwaka jana tulikuwa na unyama mwingi, mara hii tuna ubaya ubwela.
Nyimbo za ubaya ubwela, ubaya ubwela zime maneno ya klabu ya Simba. Lakini pia tumeona msemaji wetu juzi alipewa tunzo na rais mstaafu, umeona Jakaya Mrisho Kikwete katika maneno ya kutoa ya Kiswahili. Kwa hiyo Simba msimu huu ni ubaya ubwela. Kila unapomuona mwana Simba ndio salamu yetu. Umwambie ubaya, yeye akurudishie ubwela. Akikwambia we uogopi, we mwambie ubaya ubwela. Hii ndio salamu ya taifa. Sasa hizi yale mambo poa, tuachane nayo. Ile ni salamu ya kitoto. Twende na salamu ya kitaifa, ubaya ubwela. Hata Mama Samia Suluhu Hassan alipiga simu siku ya tamasha la Simba akasalimia wana Simba, ubaya, si tukaitikia ubwela. Kwa hiyo hii ndio salamu ya taifa sasa, ubaya ubwela. Hebu sema na wewe ubaya. Ubaya. Hujui. Ubaya. Hii ndio salamu ya taifa ndugu yangu. Ubaya. Wewe sema ubaya ubwela. Asante.
Naam, shukrani sana. Karibu sana.